Vipi, uko salama? Kuna sehemu yoyote unahitaji nguvu? Maana mimi ndugu yangu wa hali na mali bwana. Kuna sehemu yoyote nikazie, unataka tuwezeshane? Anasema niko vizuri. Ukimsikia Mtanzania hasa Mswahili anakuambia uko vizuri kwa swala la fungu, basi atakiwa umheshimu kweli kweli. Angekuwa mwingine ningesema sasa angeanza hata siku moja. Mimi nakusikiliza siku 100 hizi zimekaa kama ndogo kwa mtu anayekaa nyumbani, ila kwa sisi tunamiliki vyombo vya habari tunajua ngendembo zake, ulaji, unachanganyikiwa, stress, tutalumbana. Wakati mwingine ndugu zetu tunafanya nao kazi, tunapishana Viswahili, lakini wanatuvumilia. Kwa hiyo mimi nafikiri safari bado ni ndefu na mwanzo wako ulioanza ni mzuri, yaani umekuja kwa kasi kubwa, na of course wadau wote wanakuunga mkono, watu wanakupenda, na kama ulivyosema mwenyewe hapa siku zote mimi nakwambia kitu kikubwa ulichokuwa nacho ni ujasiri. Yaani wewe, mimi naamini hakuna kinachoshindikana duniani. Imani hiyo nilikuwa nayo mimi na wewe unayo wewe. Mimi siamini kuna kitu kinashindikana kwenye hii dunia. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema vitu vingi vinawezekana kufanyika, basi na mimi naamini kila kitu kinawezekana. Kwa duniani hapa mimi nimejiwekea kwamba siku nitakwama, siku nitakufa, lakini kinachowezekana nitafanya. Na spirit hiyo nao pia kakaangu. Mimi nitakie timu yote kila la heri. Na sisi ni familia yenu, na ndio maana mwana leo tumekuja hapa na leo pia nimekuja hapa. Sijataka kuongea sana masuala ya Wasafi TV kwa sababu niko hapa kama msanii, sio kama mkurugenzi. Kwa nikizungumza kama mkurugenzi nitaivunjia heshima ile taasisi. Tena nibaki kama msanii. Nashukuru sana, asante sana.
Tukate keki alafu baadaye tu enjoy. Amina.
Shughuli inayopata ukataji keki ambayo imeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya siku
Rudeni hivi kidogo. Rudeni hivi.
Kama mnavyoona, yuko mmiliki wa Manara TV, yuko na mkewe Ruby, yuko Diamond Platnumz pamoja na meneja wa Manara TV Dimples pamoja na Baba Levo. Tuko hapa mbele kwa ajili ya kuweza Zamaradi na Hamisa, Zamaradi na Hamisa, tunaomba dada zangu tuweze kuja katika zoezi la ukataji wa keki.
Zamaradi na Hamisa. Zama na Hamisa.
Dada Zamaradi na Hamisa Mobeto.
Niokoe mwanangu, nenda pale kwa jamaa, kuna mtu mia ile kadi pale kwa jamaa, kwa jamaa wetu.
Dada Hamisa, tunakusubiri. Tutafanya zoezi la ukataji wa keki kwa heshima katika siku muhimu kabisa ya siku 100 ya utendaji kazi wa Manara TV.
Oya, sasa mmesikia, tunaingia kidogo, tuko live kule jamaa, tunaingia kwenye frame kidogo.
Dada Hamisa. Okay, basi sawa, tunaendelea. Tulikuwa tunaomba kisu kiweze kushikwa na ona
Hapana.
kwa pamoja waweze kushika. Jamani, tulikuwa tunaomba tuweze kusimama kwa pamoja, tuweze kupiga makofi katika zoezi muhimu la ukataji wa keki. Leo ni siku muhimu kabisa. Manara TV katika utendaji wao wa kazi imefikisha siku 100. Tunasherehekea kwa pamoja. Naam, ni zoezi tu la ukataji wa keki. Kwa tunaomba sasa.
Asante sana. Sasa sababu muda wenyewe ushakwenda na hapa watu wanataka kuenjoy kula bata, na wote sisi watu ambao tulitegemea waseme wote wamesema. Ambaye hajasema wa mwisho tumpe nafasi rafiki yetu, ndugu yetu ametoka kwenye majukumu mengine ya kutafuta riziki, lakini akasema usiku huu sijawahi kumwona Nasibu akija mahali na singlet. Maana yake ni kuonyesha kwamba jambo hili ni lake. Na mimi wakati naanzisha hii kitu nikamwambia ndugu yangu, unapita salamu unanikosea, sio heshima. Nasibu wakati naanzisha hili nikamwambia unapitia changamoto gani? Unapitia changamoto gani? Akanambia kwanza utaweza kuendesha page ya Manara TV? Kwa sababu mimi wakati naanza ilibidi nishiriki direct kwenye page tu ya Wasafi, kupigia simu mpaka watangazaji, toa hiyo, futa hiyo.
Ndugu wangu, huyu meneja wangu shahidi. Ulichoniambia kila siku namwambia hii Nasibu alinitabiria utaweza kuongea mpaka na kina upuju. Yaani sasa hivi nashiriki, futa hiyo. Wewe toa hiyo. Kitu gani? Alinitabiria huyu. Aliniambia Haji, kwa hasira ulizonazo wewe hutaweza, lakini lazima ustahimilie. Mara ngapi na delete message, naenda kuedit. Alinitabiria, anambia inabidi ushiriki day to day kazi za Dira inanipa mwelekeo mimi yao, story unalipwa, story unalipwa. Hapo watu wa Manara TV hawataki, wanataka mzigo mwisho wa mwezi. Nikasema tuende nao hivyo hivyo, lakini kusema ukweli Nasib, Zamaradi na Mila ndio waliotoa dira ya.